Serikali yetu inatekeleza mpango kazi wa kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji kwa maana ya kupitia blueprint. Hii yote ni katika kuboresha utoaji wa huduma za umma kwa kupunguza utitiri wa kodi, ushuru na tozo, ambapo jumla ya tozo 232 zimefutwa katika mamlaka na kupunguza kodi ya ongezeko la thamani kwa baadhi ya bidhaa zilizokuwa kero kwa wafanyabiashara na wawekezaji. Mimi binafsi nimekuwa nikikaa mara kadhaa na wenzangu wa TRA na kuwaambia long gone the days whereby TRA is acting like a policing agent. Siku zimekwenda na hazipo tena za TRA kufanya kazi kama vile polisi. TRA ni facilitator wa biashara. Kaeni chini na wafanyabiashara, wapeni elimu. Pale ambapo wafanyabiashara wanapitia changamoto mbalimbali, tukae nao na tuwape njia nzuri za kuweza kulipa kodi, ikiwemo kuwatengenezea installment plan, kulipa kidogo kidogo, na pia kuweza kuwapa motisha mbalimbali ili waendelee kuwepo katika soko. Wakati wangu sitaruhusu wafanyabiashara wafunge milango bila sababu maalum. Hakuna kufunga milango wakati wangu. Nataka nione milango zaidi ya biashara inafunguka. Niwahakikishie wafanyabiashara wa mkoa wa Tanga, mimi nikiwa kama ndio msimamizi mkuu wa shughuli zote za serikali katika mkoa huu, kwamba wakati wangu anaye wakili mzuri anayewasemea na atakayewatetea pahala kokote, na nitafanya kazi hiyo usiku na mchana, na nitaifanya kazi hiyo bila kuchoka, nikitambua kabisa biashara ndiyo injini ya kusukuma uchumi wa mkoa wa Tanga. Serikali yetu inayoongozwa na mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan imejipanga vizuri katika kuwatambua, kuwawezesha na kuwahudumia wawekezaji katika sekta ya viwanda na kuwaondolea changamoto mbalimbali zinazokwamisha uzalishaji wa bidhaa zao. Hii yote ili waweze kuongeza kasi ya kukuza uchumi wa nchi yetu. Na niwaambie kabisa, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan imetupa maelekezo mahususi kama wakuu wa mikoa wa kuhakikisha kwamba tunakuwa ni facilitators, wawezeshaji wa biashara na sio watawala au wakwamishaji wa biashara. Ndugu zangu, tunataka tuone tunatengeneza mamilionea zaidi, mabilionea zaidi na matrilionea zaidi wa Kitanzania. Ni lazima tuwajengee uwezo watu wetu na ni lazima tuwape moyo kwamba wanaweza. Nimeshapeleka ombi maalum viwanda vyote vilivyokufa na vingine vinavyosuasua, wale ambao wameviacha na wakageuza kuwa ni magofu, tutavirudisha viwanda hivyo serikalini na kuwapa Watanzania wengine wana uwezo wa kuendesha viwanda hivyo. Kwa hiyo niwaahidi ndugu zangu, mambo mazuri yanakuja Tanga.